Chapter ukurasa mpya.
Karibu umfahamu Thomas Sankara, rais aliyekataa kulipa madeni wakamkatakata vipande. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah, mwandishi wa simulizi hii anaitwa Dennis Mpagaze. Disemba 12 mwaka 1949, Mzee Joseph Sankara na Bi Margaret Kinda wa Burkina Faso walibarikiwa mtoto wa kiume, wakamuita jina la Isodo Noeli Thomas, yaani zawadi ya Christmas. Thomas akawa zawadi ya Waafrika wote, tukamuita Che Guevara wa Afrika. Thomas akatawala Burkina Faso kwa fikra za mtegemee vya nduguye hufa masikini. Watu wakaachana na fikra tegemezi, wakaingia shambani, jembe likapigwa, ardhi ikaitika. Masikini wakavuna chakula, wakala na kusaza, na kingine wakauza nje. Masikini wakajifunza kitu kuwa umasikini hauondoki kwa maombi tu, bali kwa maombi na kazi. Kipenga cha kujilisha kikapulizwa Afrika nzima. Mbio za kujilisha zikaanza, wakuu wa dunia wakamshtukia Thomas. Ikabidi wamuue tu. Walitumia falsafa ya kill one terrify 1000. Afrika ikanywea, mbio za kujilisha zikaishia sakafuni. Leo kiongozi bora Afrika ni yule anayetembeza bakuli nje. Hata Zitto Kabwe wa Tanzania anajua. Thomas Sankara alizaliwa katika familia ya Kishua. Baba yake alikuwa military police. Hakukulia kwenye zile nyumba za kulala na kuku, mbuzi na viroboto. Alikulia kwenye nyumba ya tofali. Labda ndiyo maana alikubali kufa kwa ajili ya maskini. Hakuwa limbukeni wa maisha kama Kamuzu Banda na Mobutu Sese Seko. Sijui kwa nini watu wengi waliokulia kwenye maisha kimasikini huwa hawana huruma. Angalia wazazi wengi waliosoma kwa shida, kama baba yako mkubwa anavyotamani watoto wao wasome kwa shida, na wakati Mungu kawabariki utajiri wa kutupa. Ndio hawa wanamiliki magari, lakini mwiko mtoto kuligusa na mke hata ajui kuliendesha. Ndio maana mjomba wangu alipenda kusema, umasikini sio mzuri. Umasikini unashambulia ubongo wa upendo na kupandikiza chuki. Na siku masikini akipata, matajiri jiandaeni. Tangu utoto wake Thomas Sankara alimpenda sana Mungu. Hakukosa kanisani hadi mapadri wakamshauri akimaliza shule ya msingi aende seminari, pengine angeokotamo upadri. Hata wazazi wake pia walipenda sana awe padri, lakini dogo akatimkia jeshini. Sankara aliamini ni rahisi kuwakomboa masikini kwa haraka kupitia jeshi kuliko upadri. Halafu wakati wao jeshi ndiyo ilikuwa habari ya mjini. Ni baada ya jeshi kumfurusha madarakani Rais Maurice aliyekuwa kero ya Burkina Faso. Ilikuwa kipindi ambacho kijana akiona kombati la kijeshi mzuka unapanda, binti akiona kombati mwili unasisimka. Enzi zao kujiunga na jeshi ilikuwa ni sawa na kuingia katika ufalme wa Mungu. Sankara alijiunga na jeshi mwaka 1966 akiwa na umri wa miaka 17 tu. Alipata cheo bado dogo kabisa akiwa na umri wa miaka 19, bado hajaota kitambi. Mwanajeshi kuota kitambi nayo ni habari kubwa, hebu tuiache. Jeshi la Burkina Faso kwa hakika nililipenda sana. Halikufundisha kushika mtutu wa bunduki na vifaru tu, lilifundisha pia hadi namna ya kushughulika na viongozi wanaochezea nchi. Ndio maana katika nchi ile mapinduzi ni kitu cha kawaida hadi leo. Jeshini walifundishwa siasa na falsafa mbalimbali za kimaendeleo na mapinduzi. Halafu walifundishwa na maprofesa kutoka uraiani. Profesa Adama ni mmoja kati ya maprofesa nguli waliomfundisha Sankara pale jeshini.
Profesa Adama alipenda kukaa na vijana wenye akili nyingi akiwemo Sankara na kujadili athari za mabeberu na ubepari na habari za mapinduzi ya Kisovieti na Kichina. Mijadala hiyo ilimuingia Sankara moyoni hadi kujikuta akichukia ubepari zaidi ya Nyerere. Hivi kwanza unaojua ubepari? Ubepari maana yake una ng'ombe wawili, unatafuta dume unazalisha. Wakiwa wengi unachinja wachache, unauza nyama kwa faida ya juu sana. Pesa unayopata unanunua ng'ombe wote wa majirani zako, unahakikisha kijiji kizima hakina ng'ombe zaidi yako. Wewe ndiye unakuwa supplier wa nyama kwa majirani zako, unawapangia hadi bei unayotaka wewe. Na atakayejaribu kufuga ng'ombe tena unamuua.
New chapter, ukurasa mpya.
Yaani watu wote watakuwa masikini na wewe utakuwa tajiri kwa vizazi na vizazi. Hayo ndiyo waliotufanyia wakoloni Afrika. Kwanza walituvamia, wakatupiga, halafu wakachukua vijana wenye nguvu, afya na akili na kuwapeleka utumwani kujenga nchi zao. Afrika wakabaki wagonjwa, wazee na vichaa, wakaishi maisha ya ajabu. Na hivi unayajua maisha ya Kiafrika wewe? Maisha ya Kiafrika ni sawa na kuwa na ng'ombe wawili, unawachinja wote siku hiyo hiyo, unaita kila mwanakijiji, mnakula ng'ombe mpaka anaisha, mifupa na ngozi mnachoma, unahakikisha hakuna kumbukumbu tena. Kesho yake unaanza kulia njaa, unatangatanga kwa majirani kuomba msaada. Mwisho wa siku unaamua kuokoka na kuishi kwa kufunga na kuomba ili Mungu akushushie ng'ombe wa miujiza. Matokeo yake unakufa kwa njaa na umasikini wa kukutosha. Huu ndio mtego ambao Sankara aliotegua, naye wakamtegua. Sankara aliamini maendeleo yasiyowalenga wengi si maendeleo. Kukua kwa uchumi wa Japan, China, Indonesia, India, Korea Kusini na Taiwan ni kwa sababu hazikusikiliza injili za IMF na WB. Wakati mwingine tujifunze kupitia historia. Historia inaonyesha kwamba Tanzania na Korea Kaskazini zilianzisha harakati za kusaka maendeleo kwa kujenga ujamaa mwaka mmoja, tena wote wakiwa katika mazingira yanayofanana. Leo Tanzania bado tunaganga njaa ndani ya uchumi wa kati, na wakati Korea Kaskazini imekuwa tishio duniani kijeshi na kiuchumi. Mwalimu alikuja na sera za kijamaa, mabeberu wakamtungua, walimuita mwenda wazimu na ujamaa wake. Ujamaa ukageuka balaa nchini. Mwalimu alipingwa kuanzia ndani hadi nje. Waliompinga wakasema Azimio la Arusha lilikuwa kichekesho na mzaha wenye hatari kubwa. Mabepari walihofu mapinduzi ya wakulima na wafanyakazi kama yale ya Oktoba mwaka 1719 nchini Urusi kutokea Tanzania. Sankara alijaribu kuonyesha misimamo kama ya Nyerere, wakamuua. Tena walimtumia rafiki yake wa karibu. Afrika, usaliti umezidi hadi najiuliza, hivi sisi ni uzao wa Yuda Iskarioti nini? Sema sisi tukijisaliti hatujiui. Aliyemsaliti Lumumba hakujiua, aliyemsaliti Sankara hakujiua, aliyemsaliti Karume naye hakujiua. Stori za ubeberu na mabeberu zinatisha sana. Tumepoteza mashujaa wengi sana kwa jina la ubepari. Mwaka 1970 Sankara alikwenda Madagascar kwa mafunzo ya kijeshi zaidi. Huko alisoma hadi kilimo na kurudi kutafasiri elimu ya kilimo kwa vitendo. Burkina Faso enzi za utawala wake, nchi ikazalisha vya kutosha. Tofauti yetu na Sankara, sisi tunasomea namna ya kujenga maghorofa vyuoni na kurudi mtaani kufuga kuku wa mayai. Halafu eti tunauita ujasiriamali. Ni kweli ujasiriamali au ujasiri wa kuchezea digrii zetu? Hapo napo kuna hoja tata, halafu tena ni chonganishi. Tuishie hapa. Sio kilimo tu. Sankara alitafasiri kwa vitendo kila kitu alichokisoma. Kazi za Karl Marx na Vladimir Lenin ndiyo zilizomaliza, maana alikuwa mwanamapinduzi zaidi ya Karl Marx na Lenin mwenyewe. Marx na Lenin walimfundisha Sankara kwamba ubepari ni unyama. Yeye akaingia mtaani kuukataa ubepari kwa vitendo, wakamkatakata hadi kifo, tena akiwa kijana mwenye umri wa miaka 37 tu.
Huzuni na hasara.
New chapter, ukurasa mpya.
Hata ile mwaka 1981 alipopewa uwaziri wa habari, ilikuwa ni ruksa kwa vyombo vya habari kukosoa mfumo wa kibepari, na kweli vikafanya hivyo. Wahujumu uchumi na waporaji walivuliwa nguo. Waziri akapewa onyo. Alisahau kuwa Afrika wakubwa hawakosei. Afrika wafalme wanasifiwa hata kama wana masikio makubwa. Hiyo ndiyo adabu njema. Halafu pia ni dhambi na uchochezi kuukosoa mfumo. Hilo kwa Sankara likawa gumu. Akachagua kupoteza uwaziri kuliko kushikana mikono na mfumo dhulumati. April 12 mwaka 1982, Sankara akapoteza kazi ya waziri. Inauma sana. Sankara alikuwa na hoja, huwezi kuwa msafi katika serikali chafu. Hiyo ndiyo kanuni ya utawala bora. Kukataa mfumo dhulumati kwa kung'atuka. Wangapi wana ubavu? Waking'atuka watakula kwako. Potelea mbali na wasemavyo vijana wa siku hizi, maisha ni mafupi, acha nile kabla sijaliwa. Huo ni ubinafsi. Hivi Nyerere, Karume, Lumumba na Nkrumah wangeamua kula kama Mobutu na Kamuzu Banda, Afrika ingekuwepo? Huu ni umasikini wa upeo. Tuongezeni bidii kuutokomeza. Novemba 7 mwaka 1982, Burkina Faso ilipinduliwa na jeshi. Meja Jean Baptiste akachukua nchi. Sankara akarudi serikalini kwa cheo cha waziri mkuu, au vipi? Braza akatumia cheo kupinga ubepari, na wakati ndiyo wenye nchi. Hapa alisukuma gari akiwa ndani, dereva akamshusha na kutupwa jela. Sankara akapoteza waziri mkuu kwa sababu ya misimamo yake ya kizalendo. Alitimuliwa kwa sababu alikuwa kero kwa rais wake na mabeberu. Kumfunga jela Sankara ilikuwa dhambi takatifu kwa sababu aliibukia ikulu. Ni baada ya makapteni wenzake vijana wakiongozwa na Kapteni Blaise Compaore kupindua nchi. Wakamtoa Sankara gerezani na kumpeleka ikulu. Yaani unalala jela unamkia ikulu. Mungu Bwana, ndio maana hadi masela wanampenda. Msela mmoja alienda kanisani akakaa kiti cha nyuma kabisa. Mchungaji akamwambia, pita mbele kabla hatujaanza ibada na tunaomba utufungulie ibada kwa maombi. Watu wote wakafumba macho na msela akaanza.
E Godi, tazama wanao tuko fiti kinyama, ni si unajua zile hamna noma na ndumba yani, eh? Yani baridi, amani mwanzo mwisho, yani mzuka ile mbaya, si unajua. Mwanao alidedi msalabani kisa ujinga wetu si masela ujue, si unajua zile. Yani Godi nimekubali wewe ni jembe na mshua wa ukweli yani haina mapinga yani. Amen.
Waumini ilibidi wafumbue macho hata kabla maombi hayajaisha.
New chapter, ukurasa mpya.
Hoja ni ukuu wa Mungu kumtoa Sankara gerezani hadi ikulu. Muammar Gaddafi ndiye alikuwa wa kwanza kuyatambua mapinduzi na kumpa big up Sankara kwa sababu ndiye aliyeyafadhili. Rais wa watu akaanza kuijenga Burkina Faso bila mbwembwe na ngonjera. Castro, Che Guevara na Jerry Rawlings wa Ghana ndio walikuwa marole model wake. Uzalendo kwanza, mengine yatafata. Sankara nikampenda bure. Sankara akafaidi mapinduzi ya kweli. Alipindua kuanzia jina la nchi hadi uchumi wa nchi. Hapa River ikaitwa Burkina Faso, yani nchi ya watu. Nchi ikapata neema. Unajua, wakati mwingine majina yanaweza kuwa kikwazo cha mafanikio. Hata Biblia inakiri hilo. Baada ya Sarai kuitwa Sara na Abraham kuitwa Ibrahim, baraka zilimiminika ndani ya malango yao. Biblia ni tamu sana, hasa ukisoma umevaa miwani chanya. Donald Trump anakwambia duniani kuna vitabu viwili tu, Biblia na kitabu alichokiandika yeye. Trump bana. Anyway, na wewe kama mambo hayakuendei ndivyo sivyo, jaribu kubadili jina lako uone. Tutajuaje? Afrika si ndo zetu? Kubambikiziana majina bila kujua yamebeba nini. Sankara alitawala kwa miaka 4 tu Burkina Faso. Ikatoka Jehanam, ikawa peponi. Masikini wakaonja maisha. Kila aliyependa shule alisoma, aliyeugua alitibiwa, mwenye njaa alishiba na aliyesafiri alifika. Maisha yakapata ladha. Burkina Faso ikashangaza dunia, kujilisha bila kutembeza bakuli. Sankara akawa tishio katika ulimwengu wa mabepari, wakamchomoa roho yake.
Sankara alitaifisha ardhi iliyohodhiwa na machifu na kuwagawia masikini wakazalisha, wakasahau njaa. Sankara anasema tatizo la nchi zetu ni kupangiwa vya kulima badala ya sisi kujipangia. Ukipangiwa cha kulima utapangiwa na bei pia. Aliukwepa mtego huo kwa kuwapa masikini ardhi, hakuwauzia kwa sababu ardhi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wakulima wakalima, nchi ikazalisha vya kutosha na kuuza vya ziada. Wahenga tukaamini kumbe kilimo kinalipa. Huku kwetu kilimo ni kazi ya waliokosa mwelekeo. Wazazi wanakwambia usipofaulu jembe litakuua. Na wakati mapinduzi ya viwanda yalianzia kilimoni, mtoto wa mkulima sasa hivi ukimuuliza baba yako anafanya kazi gani, ni bora akwambie hana kazi, kwa sababu anaamini kuwa kilimo ni adhabu iliyojaa maigizo. Afrika tunafeli sana. Maendeleo ni mtizamo. Sankara alibadilisha mtizamo wa masikini kuhusu kilimo, masikini wakakipenda kikawatoa. Halafu alipeleka pembejeo za kilimo kwa walimaji tena bure, na wakati injili ya Benki ya Dunia na Fuko la Fedha Duniani ilikataza. Sisi pembejeo ziko Dar es Salaam kusiko na shamba, zinafanya nini? Mimi nitajuaje? Muulize waziri wa kilimo, yeye ndiyo msemaji. Labda kwa kuwa viwanda viko mjini badala ya kuwa mashambani, mimi nitajuaje sasa? Kitu alichotuacha hoi Sankara ni kuunda mahakama kudili na wafanyakazi wazembe. Watu walichapa kazi bro. Nchi ikapanda miti milioni 10, nchi ilikuwa na mvua ya uhakika. Palipo na miti mingi pana mvua nyingi. Ukiwa mjinga utafika miti. Sankara alijenga barabara na reli kwa fedha za ndani. Burkina Faso ikasifika. Katika utawala wake wanawake walikula shavu kwa kweli. Tukaanza kushuhudia maafisa wa kike kuanzia jeshini hadi wizarani na ikulu. Mabinti waliopata ujauzito waliendelea na shule. Yeye alichojali mwanamke kutoachwa nyuma. Katika hili Zitto Kabwe angegonga cheers na Mr. President. Kwani kupata mimba kitu gani bwana? Kwanza Afrika kitanda hakizai haramu. Sasa iweje mimba iwe haramu katika elimu ya binti? Uharamu ni walimu kufundisha wazazi. Hapo hakuna shule, hapo kuna usanii. Mshika mbili moja lazima idondoke. Huu ni mjadala mkubwa sana, hebu ni uache. Tuendelee na jinsi jamaa alivyopiga marufuku ukeketaji na ndoa za utotoni. Kwani kazi ya ukeketaji ni nini? Kutunza uaminifu wa ndoa. Kivipi? Waulize Wakurya, mimi nitajuaje sasa? Lakini pia Sankara alianzisha siku ya wanawake. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, iliitwa Jumatano ya wanawake. Katika siku hiyo wanaume walifanya kazi zote walizozifanya wanawake. Wanaume walipika, walikwenda sokoni, waliogesha watoto, walifua na kupasi nguo na kufanya usafi wa nyumba na mazingira. Walifanya kila kitu kasoro ujauzito. Jambo hili likitangazwa Tanzania, kuna wanaume watakimbia nyumba zao. Marufuku zilikuwa nyingi katika utawala wa huyu bingwa. Labda ndio maana hakudumu sana. Si unajua tena midomo ya watu wengi. Imagine, alipiga marufuku magari yote ya kifahari na kununua magari ya kawaida kabisa. Mawaziri wakatumia hayo, na yeye mwenyewe alipenda kutumia sana baiskeli. Washauri wake mara kwa mara walimshawishi aachane na matumizi ya baiskeli. Akaamua kutumia gari yenye bei ya chini, akapunguza mishahara ya watumishi wa serikali ukiwemo mshahara wake. Akapiga marufuku kwa maafisa wa serikali kusafiri daraja la kwanza. Unajua Afrika ni watu wa ajabu. Unasafiri daraja la tatu kwenda kuomba, na wakati anayeombwa naye pia anasafiri daraja la tatu. Sasa hapo omba omba ni nani? Na watu wa aina hii ndio hula misaada kabla haijafika kwa walengwa. Alipinga misaada kutoka nje akiamini kuwa mtu akikupa tonge hatakupangia hata muda wa kulala. Aliushawishi Umoja wa Afrika kuacha mara moja kulipa madeni ya nje. Alisema hakuona sababu ya kulipa. Wao ndio walitakiwa kutulipa, maana walituibia vingi enzi zile za utumwa. Hapa napo kuna hoja ya msingi. Hivi ni madeni gani yasiyolipika? Kelele za deni la nje kukua zinachosha. Tangu uhuru tunasumbuliwa na madeni ya nje. Tunalipa lakini deni linazidi kuongezeka. Hivi Afrika inashindwaje kulipa madeni ndani ya utajiri wa kutupa? Kama sio hujuma ni nini? Tunashindwa kulipa halafu wanaendelea kutukopesha tena. Hivi uliona wapi mtu aliyeshindwa kulipa deni akakopesheka? Hii ndiyo hoja. Anayekukopesha anajua anafaidikaje, pengine anafaidika mara elfu. Kawaulize WB na IMF, sitaki kufa mimi, bado nina watoto wadogo.
Lakini tuache matani. Sankara alikuwa mtata sana. Yaani unawakata watumishi wote wa umma mshahara mmoja kufadhili miradi kabisa. Alilazimisha uzalendo kama wewe unavyojilazimisha kula dawa ili uache pombe, lakini wapi? Pombe zimekukwida, yaani haufurukuti. Halafu rais wa nchi alipiga pamba za Made in Home baada ya suti za Made in Paris na London. Mara nyingi alitokezea kwenye gwanda la jeshi. Aliwataka watumishi wa umma wote kupiga pamba za ndani ili kuvipa nguvu viwanda vyao. Sankara alikataa kutumia AC ofisini kwake akidai kuwa ofisi zingine hazina. Hata picha yake kutundikwa public ilikuwa marufuku. Hakutaka kutukuzwa kabisa. Lakini pia Sankara aliwashangaa sana viongozi wezi. Yaani nchi ni yako, halafu unashawishika kuipora. Je, mgeni atafanyaje? Sankara alifanya kila kitu kama alivyoona inafaa. Alitupilia mbali injili za IMF na WB. Wahenga mtakumbuka yale mahubiri ya Structure Adjustment Programs. Huu ni mpango ulioletwa na IMF na WB kuzimaliza nchi zinazoendelea kwa jina la kuondoa masikini. Mawakala hawa wa ubeberu kutoka Bretton Woods yaliweka wazi kuwa uhusiano na ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi masikini na tajiri utategemea nchi hizo masikini kukubali kikamilifu masharti ya IMF na WB, ambayo ni pamoja na kushusha thamani ya fedha yake, kuongeza viwango vya riba ya benki ili kuzuia ukopaji usio wa lazima, kupunguza matumizi ya serikali, kuondoa kabisa ruzuku kwa bidhaa na mahitaji ya msingi kwa umma kama vile matibabu, bidhaa za msingi kwa mlaji, elimu, pembejeo na zana za kilimo na mengineyo. Kufuta tume ya kudhibiti bei ili kuruhusu nguvu ya soko itawale, kubinafsisha mashirika ya umma na kuondoa vikwazo vyote vya kibiashara. Nyerere akasema wanaodhani atabadilisha sera za ujamaa wasahau. Kwa kweli WB na IMF walimgombanisha Nyerere na waziri wake Shekeli, Mzee Mtei. Wakati Mtei na IMF wakitembea na mawazo ya bepari kwamba serikali kupanga uchumi na kusimamia utekelezaji wake pamoja na soko ni kuua ufanisi na tija. Nyerere alitembea na mawazo kwamba uchumi uliojengwa na kusimamiwa na serikali kwa niaba ya wananchi ndiyo njia pekee ya kufika maendeleo ya kweli. Nyerere alitangaza kila waziri asome kitabu cha Rin kilichoitwa Afrika Inakwenda Kombo. Hata hivyo, mwaka mmoja baada ya Mwalimu kung'atuka madarakani, Mzee Mwinyi alirudia injili ya WB na IMF. Tukatenda kama ilivyoandikwa katika injili ya IMF na WB. Tukauza mashirika ya umma kwa bei ya kutupa, tukafuta ruzuku kwa wakulima na wakati kwao hadi ng'ombe wa mkulima alikatiwa bima ya afya. Maziwa ya ng'ombe mwenye bima na maziwa ya ng'ombe mvuta mkokoteni wa Misungwi, ruksa kuingia soko la dunia kwa ajili ya free market. Hapo ng'ombe wa Msukuma atafanya nini zaidi ya kunya barabarani akivuta mkokoteni kufidia ruzuku iliyofutwa na WB? Injili hiyo ilituchoma kama moto, tukapunguza thamani ya shilingi yetu. Hadi leo shilingi ya Nyerere haijaamka tena, bado imelala fofofo. Janga kubwa kuliko yote, tukalizika Azimio la Arusha na kuzaliwa Azimio la Zanzibar. Ujamaa wa Nyerere ukabaki ni historia, ubinafsishaji ukatamalaki nchini hadi Nyerere akasema, msipojihadhari mtabinafsisha hata magereza. Afrika tumetoka mbali na bado tunaenda mbali. Aliyekaidi Injili na WB na IMF cha moto anakipata. Imagine mwanaume kulazimishwa kumeza vidonge vya kuzuia mimba, hutaki unachinjwa. Sankara hilo aligoma kabisa, wakapita naye. Huwezi kufanya maamuzi yenye tija bila kuwa na kiasi fulani cha ukichaa, alipenda kusema hivyo Sankara. Mabeberu wakatumia kauli hiyo kueneza propaganda kwamba Burkina Faso inaongozwa na kichaa. Linapokuja swala la maendeleo, kweli alikuwa kichaa. Rais kutumia baiskeli kwenda kukagua miradi ya maendeleo vijijini, tena bila ya walinzi. Watu walimuona kichaa. Afrika hilo si jambo la kawaida. Alipoulizwa kwa nini hana walinzi na misafara mikubwa, Sankara alijibu kwamba wananchi ndio walinzi wake. Kwetu hiyo ilikuwa news, maana Afrika yote tumezoea akipita rais wa nchi lazima nchi isimame kwa muda. Barabara zinafungwa kupisha misafara ya magari ya kifahari yenye walinzi maridadi, huku maafisa wa chama na serikali wakishangiliwa na walalahoi wasiojua kesho watakula nini na hawakumbuki kama jana walikula.
Huu ndio ufahari wa Afrika, kushangilia wanaokula hata kama hujala. Kwa Sankara hayo hayakuwepo, yeye na kibaiskeli chake kutekeleza ajenda ya mabadiliko. Wanaachaje kumdhuru? Wiki moja kabla ya kuuawa kwake, Sankara alisema, "Wanamapinduzi wanaweza kuuawa, lakini fikra za kimapinduzi zitaendelea kuishi daima." Rafiki yake Compire ndiye aliyemuua bwana. Halafu akaingia ikulu akatawala Burkina Faso kwa miaka takriban 27 akilindwa na mabeberu. Alivyoishiwa ladha, alitimuliwa ikulu kama kibaka, kwa sababu siku zote muosha huoshwa. Yuko Ivory Coast kwa rafiki yake Rais Alisane akisubiri ugali wa kupewa, hana ubavu wa kushiba. Unashibaje kwa jirani sasa?
New chapter, ukurasa mpya.
Charles Taylor ndiye aliyetumwa na Marekani na Ufaransa kumuua Sankara. Hao hao waliomtuma kufanya ushenzi ndio waliomfanyia ushenzi na yeye. Sio wamemfunga huko kwao. Mtu mweupe hana urafiki wala adui wa kudumu, yeye ana maslahi ya kudumu tu. Kama wewe usivyokuwa na mahusiano ya kudumu na Big G, ikisha utamu unaitema. Wangoni wanakwambia maisha yamechacha, yamechacha imekuwa mboga. Leo Burkina Faso ni moja ya nchi fukara duniani. Afrika nayo inaendelea kulilia chakula cha jirani. Macho na akili za watu wake ziko huko Ulaya. Afrika na Waafrika kwa ujumla tunaendelea kuitwa majina ya dharau na kejeli kwa sababu ya kutegemea vya kupewa. Tunaitwa bara la giza, bara la washenzi, bara lisilo na matumaini wala utamaduni, bara linalokaliwa na viumbe waliolaaniwa na waliokata tamaa wakisubiri miujiza kutoka Ulaya na Marekani. Sisi ni watu wa ajabu sana. Yaani Afrika umri unavyozidi kwenda ndio tunavyozidi kuwa wajinga. Au ndio maana Richard Burton aliwahi kututukana kwamba Mwafrika anapofikia utu uzima akili yake hudumaa na kuanzia kurudi nyuma. Anaweza kuiga na kuigiza kama nyani, lakini hawezi kufanya kitu cha maana kwa sababu anajua hata kuja kukitumia. Huyu bwana alitukosea sana, lakini hata sisi tujiheshimu bwana. Tunaendelea kuamini ulaghai wa wazungu kwamba nchi zetu ziko kwenye mzigo hatari wa umasikini. Kujinasua tunahitaji mzungu. Na kweli ujinga wetu tumeamini hivyo, tunashindana kuomboleza. Afrika yote utadhani ni wajukuu wa Matonya. Matonya alikuombaomba mwandamizi kutoka taifa la Tanzania. Mzee Yusuf Makamba hawezi msahau kamwe. Hakuna aliendelea kwa kutembeza bakuli. Jane Ziegler, mwandishi wa Empire of Shame, anasema kwamba Sankara bado ni ndoto ya Afrika. Tukitaka kutoka hapa tulipo, hatuna budi kurejea falsafa zake. Viva Sankara, viva Africa.
New chapter, ukurasa mpya.
Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Dennis Mpagaze.
New chapter, ukurasa mpya.